And this is Fashionista. Sasa bwana, unajua kuna watu wana wasauaga ma MC, master of ceremony. Hawa ni watumbuizaji kwenye sherehe. Mara nyingi tunaongeleaga maharusi au wageni waliko walivyovaa, lakini hawa viumbe bwana wanavaa. Sasa nataka nikuletee ma MC wanne ambao wanne lakini wanaume. Yaani leo nimebase kwenye wanaume. Nataka nikuletee mionekano yao kwenye sherehe mbalimbali ambazo wanasherehesha. Yaani nimekuwa mchunguzi this time around, nataka tuwaone ma MC ambavyo wanavimbaga sana. Tukirudi kwenye ma MC Master of Ceremony, hawa washereheshaji kwenye maharusi wamekuwa wakivaa sana, lakini no one talks about them. Sasa leo nimekuletea ma MC wanne wanaume kama nilivyokuambia hapo mwanzo, kama nilivyokuambia hapo awali. Tukianza na namba 4, MC Mchome. Huyu tumemwona ni mshereheshaji mkubwa sana hapa Tanzania, na muonekano wake wa kwanza ambao ulinivutia nilipopita pita huko kwenye mitandao ya Instagram ni muonekano wake huu hapa, ambapo amevalia suti nyeusi lakini ikiwa imenakshiwa na maua maua ya gold, nikimaanisha akiwa amevaa suti nyeusi ambayo ina maua ya gold ambayo imeenda vizuri kabisa na rangi yake ya ngozi. Yani kila kitu kimeenda sawa on point, akiwa amevalia shati jeupe ndani lakini pia na necktie. Namba 3 kifashionista tunaona MC mkongwe kabisa, MC Dr. Cheni. Huyu bwana nimeanza kumsikia tangia niko chini chini huko wakati niko mdogo mdogo, lakini hajapitwa mbali na fashionista kwa sababu yuko on trend, yuko kifashion zaidi. Na huu muonekano wake hapo unapouona ni amevalia suti ya rangi ya kijivu ikiwa ni 6 button. Ukihesabu zile button pale zinakuwa kama 6 hivi, na ziko tofauti na 6 button ambayo tumezizoea, ni kwamba 4 zimekaa pamoja, lakini mbili nyingine ziko upande wa kushoto na kulia. Yani tatu zikiwa upande wa kushoto na kulia sawa, lakini juu zikiwa mbili, chini zikiwa 4. Hiyo ndio ilikuwa 6 button yake ilivyokaa, lakini juu pia akiwa ameinakishia na necktie nyeusi na shati jeupe. Na ukiangalia vizuri hiyo suti yake ina mifuko lakini ambayo ni tofauti. Upande mmoja wa mifuko iko miwili na inaonesha like mfuko tu ambao ukiingiza paka uingize mkono ndo unaweza kuona mfuko halisi ulipo, lakini upande wa kushoto ilikuwa ni mfuko mmoja ambao unaonesha kama mstari, yani kwamba unaonekana kabisa huu mfuko kweli upo. Huu upande mwingine inaweza ikawa tu ni urembo umewekwa, mara nyingi tunaonaga hivyo, unaweza kuangalia hata usione mfuko, lakini hiyo ndio ilikuwa suti yake kwa juu na kwa chini ikiwa imeshuka vizuri kabisa, akiwa na nywele zake ambazo siku zote tunamuona hivyo, hajawahi kubadilisha muonekano wa usoni kwake, ikiwa nywele fupi zimekuwa zimenyolewa vizuri kabisa, na viatu vyake vizuri kama unavyomuona hapo Dr. Cheni. Kwangu mimi namba 2 inaenda kwa MC Gara what? Gara B. Yeye bwana. Sasa huu muonekano ambao nakuletea sasa hivi ni hatari sana. Tumeona kwa hao wengine waliopita wanamechisha tu kidogo kidogo. Yeye kuna huu muonekano ambao amevaa rangi peach kama unavyoona hapo. Suti yake ni ya rangi peach kutoka juu mpaka chini, ikimaanisha koti lilikuwa la peach, lakini suruali pia ilikuwa na peach. Kikubwa ambacho amenifurahisha Gara B yeye alivyoweza kumechia na shati yake ya blue ndani. Tumeona ma MC ambao wamepita wakawa wanavaa rangi nyeupe sana kwenye mashati, ni nyeupe nyeupe tu. Lakini Gara B ametuonesha upande wake kwamba yeye ni fashionista. Kwenye fashion haiko nyuma, amechanganya peach na blue na imeenda vizuri sana. Na kitu ambacho imefanya shati la blue liendane na suti ya peach ni ile tie pale ambayo ilikuwa ina rangi hizo mbili, ikimaanisha kulikuwa kuna blue na peach. Lakini ukiangalia vizuri hii rangi ya peach kama imekolea sana, ikimaanisha ilikuwa inaenda kwenye orange au carrot hivi, na pia kwenye hiyo blue, kwenye tie blue iko light, lakini pia kulikuwa kuna dark blue. Kwa hiyo hiyo tie ilikuwa inaonesha umaridadi kabisa hapo kwenye hiyo suti, muonekano mzima. Lakini pia alivalia viatu vyeusi, kwa hiyo muonekano wake ulikuwa hivyo. Sidhani kama ni wengi wanaweza kuvaa vitu kama hivi, lakini Gara B ametisha namna hiyo. And number one goes to, unahisi atakuwa nani? Mtanashati MC Mwenye fashion yake hapa mjini Bongo. Nimekutajia wengi, nimekutajia MC Gara B, Dr. Cheni, MC Mchome. Unahisi atakuwa nani? Na kwenye fashionista number 1 MC kwenye fashion inaenda kwa MC Luvanda. Huyu bwana ni MC mkali sana, kama tunavyofahamu sifa zake zinarindima, lakini hajaachwa nyuma kwenye upande wa fashion. Kama tunavyoona hapo, MC Luvanda yeye amevalia naweza nikasema suti ambazo hazivaliwi sana kwa sababu zinahitaji makeke fulani hivyo kuweka sawa ili uweze kupendeza. Tunaona suti yake ni ya mistari mistari, lakini ikiwa na rangi brown, dark brown au dark chocolate unaweza kusema, ikiwa ni very brown lakini ina mistari hii meupe. Suti yake ameinakishia bwana na shati ambalo ni light peach. Imeendana na ile muonekano wa ndani kwa sababu ilikuwa ni brown lakini ndani akaweka peach, kwa sababu angeweka white huenda ingeshout sana ile koti ya nje, muonekano wa nje ungeshout sana, lakini yeye akaupoza kidogo na kipeach fulani hivi, shati lake lilikuwa light hivyo peach, lakini necktie yake unaona ni tofauti kabisa. Tumezoea wengine wakivaa necktie ambazo zina rangi moja, lakini yeye alivalia nyekundu ikiwa ina dot dot nyeupe. Ukiangalia muonekano ni umempendeza sana sana, lakini kwa kawaida watu wengi hawawezi kuweka hii michanganyo michanganyo, suti sijui na mistari mistari, rangi ya shati tofauti na necktie ni tofauti, lakini yeye aliweka pamoja, na kama unavyomuona hapo amewaka. Ukiachilia vyote, bodi yake inaruhusu kabisa na anajijulia kabisa, maana wengine mara nyingi inakuwa oversized au imebana sana, lakini yeye iko on point kama unavyoona hapo alivyopendeza kwenye huo muonekano. Hello fashionistas, kama kawaida nakuletea interview kali na watu wakali. Sasa leo niko maeneo ya kucha kucha, najua mshaanza kuona hapo cutaways nyingi nini. Niko na Kibenten. Mimi nataka kwanza ajitambulishe mwenyewe, ajinadi yeye ni anafanya nini na hapa maeneo gani haya kwanza.
Mimi naitwa Kibenten almaarufu kama Mwamba wa Dunia. Napatikana Mlimani, Katalunya ya zamani.
Okay. Tumekuwa tukiona mambo mengi kuhusiana na kucha, wadada siku hizi kila kitu ni kucha na nini. Hem, tuambie kwanza kuna aina gani za kucha? Watu wanapenda sana kuweka kucha za aina gani na gani? Tuchambulie zile aina za kucha.
Kucha unajua aina za kucha ni nyingi, lakini mi nimekuwa nafanya design yangu na kila design ambayo nafanya inakuwa na jina lake.
Kama design gani na gani? Labda kucha ya aina gani na inaitwaje na inapendelewa na watu wa aina gani?
Watu wanapenda kufanya acrylic lakini zinakuwa zina decoration nyingi na majina tofauti. Watu wamezoea kuita ombre, lakini mimi na kucha zangu zinaitwa kapapalo, nina muhaho na majina yangu ya kiasili ambayo ni balaa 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 kabisa.
Balaa kwa kweli, na mimi nitakuja kufahamu hapo, najua itakuwa ni nzuri sana. Tumekuwa tukiona pia wadada, watu wengi huko mitandaoni wanasema labda kucha fulani ukiweka zinakuwa zinaharibu kucha ile OG yenyewe. Sasa wewe kwa mtu wako akija hapa sasa unataka aweke kucha, unamshauri nini? Akae kwa muda gani na kucha, au kuna ukweli wote hata kwenye hilo?
Mi nafikiri tuseme, nikisema ni professional nitakuwa nakosea kwa sababu kuna watu ambao wako nyuma, sio wakubwa kama sisi kwenye game. Kikubwa mi nachoamini ni kwamba ni kujifunza ili kujua kwamba unajua mteja anaweza kuja na kucha ambazo ni fupi, anang'ata, anataka zikue. Kuna namna mtu anatakiwa ufanye kucha zikue. Kwa hiyo mi naamini tu kila mtu anaweza kumwambia mteja bana fanya hivi la au usifanye hivi. Hamna mtu ambaye anapenda kumharibu mteja wake. Ni ujuzi, vijana tuongeze ujuzi.
Tumekuwa tunajua pia kuna kucha za unga hizi na mara nyingi ndo zinaletaga shida. Kwa mteja wako wa kucha akija kubandika kucha za unga, akae nazo muda gani?
Mi nafikiri ni yeye mwenyewe mteja, kwa sababu mimi kusema utoboe miezi 3 ni wewe, lakini tunasema tu kwa sababu zile zinakuwa kucha yake ya ndani inakuwa ndefu. Kwa hiyo mi nafikiri unajua watoto wa kike hususan wateja wangu, mimi wateja wangu ni wasafi.
Boy, hiyo inaitwa muhaho.
Ikoje mtu, hebu tupe hata taswira kidogo, ikoje ikoje?
Kwa wanaonijua mimi kucha zangu hazinaga makelele sana, lakini kucha ambazo mtu akiona anakuwa na vibe na kufanya zile kucha. Burna Boy ni msanii ambaye huwezi kumsikia sana kijijini, lakini nyimbo yake ikipigwa unaona kama kwa mwanaume anaimba. Si unanielewa? Kwa mimi naishi hivyo.
Kwa kuniangalia haraka haraka napendeza na aina gani ya kucha?
Wewe ni msichana fulani ambaye hauna mambo mengi, unakaa na watu wengi wengi tofauti tofauti. Wewe kuna kitu kinaitwa gapapalo, kwa sababu muhaho hiyo ni balaa. Wewe gapapalo ndio inakufaa.
Paparo. Vifupi fupi paparo au vipi?
Vifupi fupi ambavyo vinavyokuwa vya engagement, umeelewa? Umeenda sehemu ukapata bahati ya kupewa hela ya chakula, yaani mtu anavutiwa, nimependa kucha zako na kulipia chakula.
Kwa hiyo hii nini nimesema?
Hiyo inaitwa muhaho.
Paparo.
Hiyo gapapalo ni kitu kingine, hiyo inaitwa muhaho.
Tumeongea mengi kuhusiana na kucha hizo, mhaho, paparo, tumesikia mengi. Sasa mimi natamani tufahamishe kuhusiana na utunzaji wa kucha. Ndo mtu amekuja first time labda ndo yeye anataka kuanza hii urembo wa kucha. Unamshauri kitu gani? Atengenezwe vipi? Akae na muda gani na kucha na vitu kama hivyo?
Kama unafanya kucha natural, kwamba we kucha zako ni fupi zinatakiwa unataka uzirefushe zenyewe ukue, yani we upendi kubandika, upendi unga, upendi nini. Kitu cha kwanza kuna kitu kinaitwa kipiko. Umeona kuna product ambazo zipo, nafikiri ukienda sehemu ambako watu wanauza, ukasema nataka kitu cha kusafishia unapaka hiyo, unajua. Unajua mimi sijui sana Kiswahili kwa sababu mimi ni Muha wa ndani, kwa hiyo kuongea Kiswahili sana siwezi. Yaani mimi ni Muha wa ndani. So ukipata hicho ni kitu ambacho unapaka kwenye ngozi, kwenye kucha, ngozi ya pembeni. Kuna kitu kinaitwa pusher, una push, unakata zile nyama ili kuzuia, kwa sababu unajua kucha ya binadamu inavyokuwa haikui kwenda hivi, inakuwa kwanza chini. Kwa kuna namna kukata kucha za kuingia ndani kwenye nyama huku ili kutokuzuia kucha kukatika, kufanya inavyochomoka hivi ichomoke bila wasiwasi. So ukishajua hapo ndo unaweza upake kitu ambacho ni product ambayo ni smart. So kila rangi unakuja Tanzania inakuwa ni original. Nyingi zao ni fake, ni mbaya sana. Hiyo ambayo unakuta mtu anapaka rangi ya siku 3 4 5 maybe imetoka, kama haijatoka imekaa muda mrefu kucha yake imekuwa nyeusi. So ukishamaliza, ukishajua namna ya kusafisha, mteja unatakiwa upake kitu ambacho unakiona nacho, product safi. Kiingereza nacho ina mambo mengi. Okay. Maybe mteja umekuja kwetu, labda unakaa Mafinga, unakaa Iringa, Kigoma, Dodoma, Moshi, hauwezi kunipata kwa wakati, lakini umeshakuja kupata huduma kwangu. Hakikisha umetengeneza kucha kwangu, unapoenda kwenda kuzitoa awe ni mtu ambaye anafahamu utoaji wa kucha una namna yake, so vitu kama hivyo.
Kumbe utoaji pia na una technique.
Una technique kwa sababu unakuta mteja mwingine ameweka kucha labda maybe moja imemsumbua anang'oa kwa meno, ndio kucha zinavilia damu, kucha zinakuwa laini, utoaji na usafishaji au kucha zinasuguliwa sana.
Sio tu.
Ndio ile nimesema toka mwanzo kwamba vijana waongeze ujuzi na tuongeze, kwa sababu mimi nimekuwa ni mtu ambaye najifunza kila siku, kwa hiyo naongeza vitu vingi sana. Kwa hiyo mteja kama anatengenezwa Magomeni, Mbagala, wapi, sisi wenyewe tumetoka huko. Kikubwa tu mtu ambaye anatengenezwa mazingira hataki kujua wenzangu wanafanya nini, watu watapata huduma safi sana. Na mimi nashukuru Mungu, biashara yetu inakuwa kubwa mpaka tunapata ma interview, sio kitu kidogo.
Wewe.
Kwa hiyo natamani wote waonekane na wazungumzie biashara zao. Hivyo.
Yote ni kutokana na ubunifu na kila kitu. La mwisho, kuna hii kitu inaitwa Halloween, mambo ya kutisha tisha yanakuja. Wewe unafanya labda tumeona huko mtandaoni kuna hizi kucha labda mtu anachora fuvu nini. Unafanya huduma kama hizo tuje?
Ni vitu vya kawaida. Mimi sifanyagi copy. Nimewahi kufanya kucha moja moto, nimewahi kufanya kucha moto kwamba unaweza ukaenda ukachukua kiberiti ukaziwasha zikawaka na usiungue. Mimi napenda kufanya kitu cha kwangu mimi, I don't copy. Mimi siangalii wa Nigeria, siangalii si mimi nafanya kitu changu kwa sababu Mungu kashanipa hii sanaa. So unanielewa? Mimi nachokifanya okay, wanafanya vile okay, mimi nafanyaje? Ubunifu ndugu yangu, umeelewa? Mimi napenda kufanya kitu changu mimi mwenyewe. Mafuvu si mastika tu, mtu anachukua stika kale kwa anabandika, mimi sifanyi. Mteja akitaka unamfanyia, unaelewa, lakini huwa napenda kufanya kitu changu, yani kwamba mtu huyu mtu amefanyaje? I don't copy, mimi simcopy mtu.
Okay, Kibenteni sasa ndo mimi sasa napenda kupaka rangi za kawaida, lakini pia kuna wakati mwingine nabandika. Vyote hivyo nafanya. Lakini kwa yule mtu ambaye labda hajui ndo anataka kufanya siku ya leo, labda hiyo mara yake ya kwanza kupaka tu rangi, unamshauri aende kwenye kubandika au aende kwenye Kucha za kawaida na ni kwa nini?
Kumshauri mteja inadipendi pia na hela yake, kwa sababu hauwezi ukaja na shilingi 10,000 labda unafanya gel normal, mimi nikushauri ufanye design fulani wakati mzigo haufiki huko.
Sasa mimi ndo nimekuja nina budget ya kila kitu. Nishauri kitu gani niende nacho? Je, rangi za kawaida ama kucha, na kwa nini? Madhara au faida za hizo vitu zikoje?
Kama we ni mtu wa kuvibe, nikisema kuvibe, kucheza kuvibe, unajua eh? Kucheza kuvibe ni ile mtu anapenda kutoka kila weekend, unaenda sehemu fulani, unajua zile umeenda unataka kujisnap kufanyaje, nitakushauri. Lakini kama sio mtu wa kuvibe, unapenda kuwa simple, hauna mambo mengi, labda ni mtu wa ofisini, nitakwambia tufanye hiki. Mimi nitakushauri kulingana na muonekano wako. Yaani kwa siwezi kukubali wewe umekuja hapa umetoboa mpaka jicho alafu nikwambie eti tuweke eti kala moja nomo. Hapana. Lazima nikuhakishe kulingana na muonekano wako. Kwa muonekano wako mimi ndivyo nitakavyokushauri.
Okay. Za kuvibe hizi zikoje? Umenivuta vuta. Za kuvibe zikoje? Ni kucha za aina kama ya vipi?
Hiyo kuvibe, labda wewe mlevi mlevi kidogo, unapenda bata nini, unapenda kwenda kupati, kwa lazima kutengeneze kitu ambacho kinaendana na wewe.
Mtu sasa ndo amekuja kwa mara ya kwanza anatamani kubandika kucha za aina yoyote tu, lakini hajui ni kucha gani. Aina gani labda utamshauri kutokana na nini, na labda kama kuna madhara kwenye kubandika kucha, labda unamwambia tu abandike za kawaida.
Okay. Okay. Kama ni mtu wa kuvibe, naweza kamweka kucha ndefu amba labda kama anapenda mdomo wa kuku ama box, ikawa ina ombre ama ina stones ama sticker ama moto ama maganda ya karanga ama maganda ya miwa ama parachichi naweza fanya. Yaani parachichi nachukua nalikata natengeneza jinsi ambavyo najua napata kitu. Lakini zinakuwa hapana hizo.
Aliozi.
Yaani inakuwa tu mimi najua namna gani nachanganya, umeona? Ama mtu anataka heleni kwenye kucha, mtu anataka cheni, anataka pete, anataka nini, vitu kama hivyo. Hizo ni kucha za kuvibe. Mtu normal unaweza ukamfanya nude ombre kwa kucha fupi, lakini kana kala tofauti zaidi ya tatu. Au mtu ana kucha zake fupi natural, lakini anataka kuwa na rangi tofauti mbili tatu. Kama ni fupi tunazipush na unga ama vitu vingine, imradi tu akae katika muonekano ambao ni smart.
Okay, Kibenten, tumesikia mengi kutoka kwako, lakini kuna hili swali ambayo mimi natamani niwaulizie tena sasa kwa wanaume wasiofahamu au hata kwa wadada wengine. Kuna hii kitu ya manicure na pedicure. Wengi wanachanganyaga, wengine hata hawafahamu ni kitu gani. Hebu tueleze, maana hapa ndo kwenyewe.
Manicure ni mikono, pedicure ni wapi? Ni miguu. Watu wengi sana hususan kwa watoto wa kiume ama wanaume, wa baba, wa babu. Kwa wale wanawake ambao nimekwambia ambao wanawapenda wanaume zao wanawaleta. Kwa mikononi watu wanaweza akachukua kiwembe akakatakata, lakini miguuni asilimia kubwa unajua mtu anaamka asubuhi anatia la baraka anaenda zake kwenye mishemishe, jioni akirudi akilala, hata kama akioga vipi mguu unanuka kwenye shuka, unanielewa? So tunawashauri waje wafanye, kwa sababu ile unavaa kiatu unajua makucha anakuwa anaenda chini anaenda chini, yanatunga uchafu kule chini, huwezi kutoa vizuri, unakuta unanuka miguu. So waje pia kwa wingi na tunatoa huduma.
Okay. Jamani wanaume mmeshauriwa sana mje kwa wingi kufanya pedicure kwa sababu zile harufu harufu tunazosikia ni kutokana na kuto kutengeneza.
Pia wadada, kama unampenda mwanaume wako unakuja unatengeneza kucha unakuwa smart, why not? Mwanaume wako usije katolewa gaga, atakaa na mama uchafu mpaka lini?
Yeah.
Akimpata mchepuko huko, michepuko anajua kutunza sana madanga yao, anamleta wanawaosha miguu wa babu vizuri.
Kwa hiyo wengi wanakuja hapa ni michepuko analeta.
Hapana, watu wa design yote tu anakuja mtu ana mchepuko wake fresh.
Okay, na hiyo ndio ilikuwa interview session na Kibenten. Tumepata kusikia mengi, lakini pia nimepata kufurahi hapa. Najua hamjaona yote, lakini behind the scene huko mbavu zangu zilikuwa zinashikwa kisawa sawa. Till next time, hapa usiondoke, baki na sisi, Fashionista inaendelea. Yes.
Nikiona ngazi mashetani yanapanda. Mtaani kwetu kuna watu wanawanga mpaka mjamzito amejifungua mkanda.
Hey yo, hey yo, what up, what up? My name is Star, mimi nachikaga tu. Na hii ndani ya At Your Budget leo nataka nikupe budget ya mimi.
Tunakimbia.
Ambavyo unaviona. Na hii ilikuwa Fashionista ya wiki hii. Kama kawaida, siko peke yangu, nakuaga na producer wangu nyuma, producer mkali James Luvanda, lakini pia na cameraman wangu Emmanuel Njiro. Hawa wote wanafanikisha Fashionista. This is Rosman.